Alright guys, so jana niliwapa story ya Diva na drama ambazo zinaendelea. Amekuwa akiweka wazi na kutuanikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ndoa yake ambayo nafikiri haijafikisha mwaka. Haijafikisha mwaka eh? Ilifika kweli? I don't know. Lakini so far so good, ametoka akiwa salama. So zimeanza kuvuja voice note mbalimbali, mawifi zake nafikiri wameamua kumsaliti na kuwa wanavujisha zile voice note ambazo walikuwa wanawatumia akiwalalamikia kuhusiana na kaka yao, the ambavyo walikuwa wakimtreat, the walivyokuwa wanamtishia, and all the dramas hapa na pale, which is what we love. Tunapenda sana hizi dramas zikiwa zinaendelea kuona tu kwa watu wengine na nini, lakini it's bad. Sasa bwana, imefikia tu ambayo kumekuwa na side mbili za story. Wengine wanadai kwamba Diva ile ni kiki, yani sio ukweli kwamba kweli eti wameachana mwanaume wake, no, ni kiki. Lakini upande wa pili wanasema kwamba ni kwa nini anaweka kwenye mitandao ya kijamii akitafuta huruma kwa watu, like kwa nini ameiweka, which is I don't know hata side ipi nisimame, lakini all in all ni kwamba ndoa yake alikuwa ameiweka wazi kwenye mitandao, tulikuwa tunajua walivyokuwa in happy session, ndio maana ameamua kushare akiwa in sad moments, lakini sijui itakuwaje na itaishia wapi. Lakini kitu kingine ni kwamba Diva sasa hivi anaomba mchango. Unajua ameondoka kwa mwanaume wake akiwa yupo in good term kwenye upande mzima wa in good condition kwenye upande mzima wa financial issues and all that. So ameweka hadi namba za simu WhatsApp, I mean namba zake za simu Instagram, akiwa anaomba watu wamsaidie, akiomba watu wamchangie hadi waliopo nje ya nchi and all that, ili aweze kupata pesa alafu maisha yaendelee. It is that bad. Ameendelea kutoa stories mbalimbali, ameendelea kumwanika mume wake, ameendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo vinazidi kutuonesha ndoa ilikuwaje, ma caption mengi marefu na nini. Huku mnakumbuka alikuwa amesema atapost video, kitu ambacho kimefanya watu wasimuamini ama waone kama ni drama. Kumbuka alikuwa ameahidi atapost video yake alivyokuwa amepigwa, ameumizwa na yule mwanaume wake, huyo ambaye alikuwa ni amemuoa, of course wale achana Abdulrazak sijui. Sasa aliahidi ataipost lakini amekuwa haipost. Anaposti tu picha na caption ndefu, anaposti picha na caption ndefu. So imepelekea watu kuamini kwamba huenda ikawa ni drama, kwa sababu kama ni kweli, kwa nini hawataki kupostia watu ile video? Kwa nini anawafanya wazidi kusubiri na kusubiri na kusubiri? Je, kama mganga wake anataka aachie ngoma labda, au anataka aingie kwenye mziki au nini? Yani like imekuwa kwenye sintofahamu fulani hivi of what is happening. Lakini on other side wengine wanaamini ni kweli, kwa sababu mpaka Diva aje aombe pesa mtandaoni wakati waga anasema yeye ni boss sijui na nini, anafanya nini na nini na nini, anajitamba na nini, sio mchezo. Lakini pia sijui watu wanamtukana sana of course. Kumbukeni Mange alisema kwamba atampa milioni 3 hadi 4 kama akubali kutoa story na nini. So wakati akiwa anaomba michango, comment nyingi pale chini zinaambia nenda kwa Mange katoe story alafu upewe hizo pesa, kwa sababu usipofanya hivyo watu wengine watafanya hivyo. So kinachoendelea jamani sasa hivi bado ni hicho. Sasa hivi Diva bado anaomba misaada, anaomba watu wamchangie pesa kwa sababu hayupo vizuri, lakini watu bado hawamuamini kwa sababu wanahisi Diva hii ni drama tu anaitengeneza kwa ajili ya kiki, achukue attention and all that, and then afanye jambo lake ambalo ana mpango wa kulifanya. So, what do you think? Nafikiri ni kiki au ni ukweli? Unafikiri kinachoendelea ni ukweli au mwenzetu Diva anatuchezea tu akili, anajaribu kutafuta attention kwa Watanzania? What do you think about that?
Spotlight.